Zile bahasha zilizotoka hapa zimetoka kwa rais na naibu wa rais. Leo hii mtu aite mkutano hapo Gasi, alafu deputy president aje yana katokatwe na wikavi sino, eh? Yaani mtu aje asimame juzi, naibu wa rais atoke kwao huko, atoke Nairobi, aje Lungalunga atuchangishie milioni 8 plus, milioni 8 plus kanda tolavi mino umadi achana kanda yenza kweli. Eti leo hii umeita watu kwa sababu ya futari, deputy president aje ambiwe alichangisha nini hiyo? Hiyo ni nini hiyo? Anachongea sisi, kauchongea sisi. Mwona mina yavoyadze kura mina yavoyadze wakati nalagizo bano. Kama mnataka tamani vya kuko na mwifukani feri vya kuko msusumbua wana Msambweni. Ndivyo ama sivyo? Manake watu hatadharauliana hapa. Kama mtu yajisikia kingpin wake yuko Mombasa, avuke feri aviye. Aurichire sisi atwa Kwale na Kwale yeu. Ndigo ama sigo? Nayazungumza sawa. Nayazungumza manake yanatia uchungu. Sisi twajitegemea. Wenzetu wa Mombasa walitangulia kitambo kabla ya devolution. Hatuwezi shindana na wao. Leo hii sisi, yani kwa sababu ya wachigunia, atwalawizo la vija ganaweza kana gano. Hata unarianza raia kila siku sisi. Baraka ya mvua hiyo. Neema. Neema ya mvua hiyo. Lakini kama vile ambavyo Mheshimiwa Shomari umezungumza hapa, sisi mtu ambaye tunajua ametusaidia hii Kwale ni Mheshimiwa Salim Mvurya. Ndiye ambaye amefanyisha watoto sasa hivi wana madigrii, ndiye ambaye amefanyisha mbunge wa Msambweni pia ni mbunge ambaye kama Nere Mvurya wana 2020 anaenda kampeni ni yeye. Mimi naona Mvurya kwanza chilavizo anatoa Mombasa wano. Tamonere wano. Amba saiza tunaenda fiti na Mvurya uso waziri kwa sababu wana waziri mbaya sana bana. Ganawezekana igo. Naamba kama mtu kautaki pia sisi. Kama mtu kautaki pia sisi. Hatutokubali sisi kutoheshimiwa, tunataka heshima ya Wakwale. Leo hii basari ambayo tunapatiwa haitoki Mombasa, inatoka hapa. Ndivyo ama sivyo? Kwani si naona msaada wa Mombasa kila siku? Ndugu zangu, hii Kwale sisi tumeendelezeshwa, imehesabika Kenya nzima kwa sababu Mvurya alitushika mkono. Mimi naomba heshima ya Mvurya iwekwe pale pale, heshima ya Kwale, ya Rais wa Jamhuri ya Kenya, ya Deputy President Professor Kithure Kindiki, heshima iwekwe. Yeye ndio naibu wa rais wa Kenya. Wapi mikono ya Kithure Kindiki? Tuna naibu wa rais sisi nasipokuwa Kithure Kindiki, ndivyo ama sivyo? Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya ameendelea kutusupport. Ndio sababu miradi mingi ambayo haikufanyika wakati ule, sasa hivi miradi inaendelea ya national government, na ndio sababu tunasimama imara na chama cha U. Yule ambaye ananiambia gavana aache kupeana basari, atafute njia nyingine ya kujenga umati, nataka nimwambie hivi, kama gavana ni Achani, aniache nifanye vile ambavyo mimi naona ni sawa kwa wananchi wa Kwale, kwa sababu kama ni kuempower jamii, nimezunguka kaunti nzima nikasema kina mama, vijana, wazee, tuundeni kampuni ili ile pesa ambayo inakuja kwa kaunti tufanyie miradi, zile tenda tuzifanye wenyewe, pesa irudi kwetu sisi. Ni empowerment, si empowerment hiyo? Lakini leo hii umempa mama tenda, group la kina mama tenda, wamelipwa milioni 1, watasomesha mtoto leo? Eh? Sinachukua muda. Hata yule leo mtoto akiajiriwa ama mtu akiajiriwa kibarua leo, akiajiriwa leo mwezi wa kwanza wa pili atajenga nyumba? Si mpaka achukue muda. Waambieni wazee watulie, mama serikali anaipanga bila wasiwasi. Gashinda, yani washinda. Mimi wale ambao nashindana nao hakuna ambaye ni umri wangu. Mimi ndio mwenye umri mdogo. Kama leo hii nimeweza kufikiria, leo hii ukitembea, maanake sigomba kura, nazungumza na mifano. Ukizunguka hapo Diani, wale wanaofanya usafi pale ni kina mama.
Ukizunguka Ukunda utapata vijana ndio wanafanya usafi. Ni ajira, si ajira? Ni zile ni kampuni ambazo Mama Achani amesukuma zimetengenezwa. Ni empowerment hiyo. Wale leo nina imani baada ya kipindi watakuwa na uwezo wa kujilipia school fees na kila kitu, lakini bado haijafika hapo. Hakuna Roma ambayo imejengwa na siku moja. Lakini safari ile Gavana Achani tayari ashaianzisha. Safari tayari nishaianzisha. Wanataka kuja kuingia wafanye lipi? Kile ambacho wao watakuja kukifanya ni kipi? Leo hii ukitembea utaona mataa hiyo Beach Road yamewekwa na mama Gavana Fatuma Achani. Ukitembea utaona barabara zimepasuliwa kwenda baharini. Kuna mtu kwenye mtandao kwa sababu brother yake anataka ugavana, anauliza huyu Achani Diani amefanya nini? Mwambia ni madadi boga nyende kaone ila kaza mboga pana chana kaienda. Kwa sababu hii siasa si fitina tu, watu waambiane ukweli. Huwezi ingia mtandaoni kutoka asubuhi mpaka jioni, kazi ya kulagiza Fatuma Achani tu, kusimanga Fatuma Achani tu. Sanani hizi checks leo nazitoa hapa, hakuna ya Fatuma Achani wala ya mwanangu, hakuna ya mtoto wangu hapa. Checks nazipeana kwa watu wa Ukunda na Bongwe Gombato, nao pia wasome, watoto wao wasome, nao pia waje wahesabike kama vile ambavyo sisi tunahesabika. Haya mambo ya kuwa watu kidogo wanajiona ni wao, ni wao peke yao, gandasira ganani gasire, yani ni yaishe. Twataka kuelimisha kila mtu, kila mtu awe na uwezo wa kutajika. Manake ukweli ilikuwa, sikizeni speech zao, angalieni, waulizeni ni kitu gani ambacho anataka kuja kufanya. Eti mtu yaulizwa asema tulikuwa na mikorosho, saizi hakuna mikorosho. Fatuma Achani ataenda kwa shamba la mtu akapanda mkorosho? Eh? Na hiyo mikorosho ambayo ilikuwa ilipandwa na kiongozi, mimi naona munda umwe. Eh? Mtu anaamba Fatuma Achani kwa maana hakuna mikorosho, ndio hata kuna mikorosho. Ikifika hapo siasa hiyo, hiyo mikorosho nilikata mimi. Ile shamba lako nakwambia mimi usipande mkorosho. Mimi kazi yangu ni kupeana mbegu na mbegu tunapeana. Juzi nililaunch mbegu za mahindi, pojo na kunde. Zizo nazo pesa na mbwa hata fasi toe niendeze ndio mbia wenu. Kile ambacho nikifanye mimi ili wao waridhike ni kipi? Mimi nataka kuwauliza Wakwale, hii safari imenyooka. Huyu mama atakapoingia watu wanajua Kwale kuna gavana, maanake kazi inafanywa. Mimi nafanya kazi siku 7 kwa wiki. Leo ni Jumamosi, niko hapa, simalizii hapa, bado nasonga mbele. Na wiki nzima mimi niko ground, najua yale ambayo yanafanyika ndani ya nchi hii ya Kwale. Juzi na jana kulikuwa kukiwa na ukame, Kinango, Lungalunga, kulikuwa maji yanakatika kabisa kabisa. Sijasema shida imeisha, lakini waivunguza. Na tumepunguza, haijamalizika kwa sababu siwezi kufanya masuala yote kwa wakati mmoja. Nimetengeneza mabwawa makubwa makubwa, nikasafisha maji na sambaza na mifereji. Lakini si kila mahali nimefikia, ndio sababu nasema kazi iendelee ili niweze kufika kila mahali. Sasa hivi kuna mradi mkubwa wa World Bank ambao tumeshirikiana na county government na national government, unatengenezwa hapo chini Marokoni, kutoka Kinondo. Mradi huo utamaliza shida ya maji yote ya Ukunda na Diani. Kazi iendelee ama isiendelee? Mbona nya jamaa ameza kusona nesa bila kulagiza? Ama ananiogopa? Wananiogopa? Lakini la msingi mimi nawauliza pia wao kama wana ideas, wana vitu ambavyo wanataka vifanyike ndani ya jimbo hili, mimi ofisi zangu ziko wazi. Na kama wanaogopa kuja kwa ofisi, huwa tunawaita kwa public participation. Tulimaliza nyingine juzi, County Assembly itarudi kwa public participation. Yale walionayo waje wayazungumze, mimi nitayatekeleza. Hawa wana kesivo. Wana kesivo. Badala kana kila siku ya mitandaoni, ndivyo taremwa na mitandao. Kuchicha ni Achani. Kuchicha tutaungana. Nani aliwaambia naogopa watu kuungana?
Kama wanataka kuungana ni kumaanisha mtu ajiamini. Leo hii mimi Fatuma Achani najiamini, Duruma naingia mapana na marefu. Digo naingia mapana na marefu, Ukambani naingia kwa mapana na marefu, na wale wenzetu wa diaspora wanajua nasimama na wao, na ndio sababu leo hii pia wako hapa. Lakini leo hii ukiona mtu akwambia kura za sisi Wadigo, yule Mjaluo aende wapi? Kura za sisi wa Duruma, yule Mkamba aendepi? Tajiamini, waambieni waungane. Mimi Fatuma Achani niko pamoja na wananchi. Mimi nimeungana na wananchi. Wangapi wamesema wameungana na gavana Fatuma Achani? Mtoto wangu Shomali kasi naye ninaye leo. Haya, nikaungana naye, sikaungana naye. Piga picha na mteja mwanangu. Kama ni kuungana ni huku kuungana na wananchi. Watu wasiseme ati tunaenda kunywa chai mwimwi. Mnatupigira kura mwenye ile. Asante sana mteja. Shukrani sana mtedza. Atoka delete. Tuli delete yale ya zamani. Ndio kutengeneza t-shirt mwanangu na kofia delete.